Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Happy 2020. Hope kila mtu alishika mwaka salama. Hata mimi nilishika vizuri na nashukuru pia. Nimekuja tu kutia wanafunzi moyo wale ambao hawajajoin form 1. Hawakufanikiwa kujoin form 1. Kile ningependa kuwaambia, kama wewe uko hapo na hukujaliwa kujoin form 1, Mungu yupo. Natumaini bado lipo na hiyo form 1 utaijoin. Usife moyo ama ufikirie uanze kuwaza kufanya jambo baya kwa maisha yako. Usife moyo, bado tumaini lipo. Na hiyo shule, hiyo form 1 utajoin. Hiyo shule uliitwa utajoin. Wengi hawakujoin kwa matatizo haya, hakuna pesa, vitu kaa hizo. Lakini ile mimi naweza sema usikufe moyo. We kijana, we msichana, mahali popote ulipo na utatazama video hii, ikiwa we ni mtoto, usife moyo, usife moyo. Na sio mwisho wa maisha kukosa kusoma. Kukosa kujoin shule sio mwisho wa maisha. Kuna watu wengi hawakusoma na saa hii wako mbali, lakini sijasema hivyo mtu akose kusoma, no. Lakini kutojoin form 1 sio mwisho wa maisha, na sio ati itakufanya uanze kusikia ati unafikiria, uanze kujipatia depression, uanze kufikiria kujitoa uhai. Hapana, usijaribu kitu kaa hiyo. Ila nakwambia sio mwisho wa maisha. Kuna mambo mengi mazuri yanakungoja. Uwe umesoma, uwe hujasoma. Kila mtu anakuwa na mpango mzuri Mungu ule amempangia. Wewe mtoto ambaye hukujoin form 1, Mungu ako na mpango mzuri. Yule ule amekupangia. Na hiyo shule utaisoma. Utaisoma. Shule ile umeitwa, utaenda na utasoma. Mjipe moyo na mjue kuna mambo mazuri Mungu amewatengenezea hapo mbeleni. Mtaenda na mtasoma. Yeah. Usijaribu kufikiria kitu chochote ati unataka kujitoa uhai juu hujajoin form 1. No. Na kwa wazazi wale hawajapata pesa za kufanya watoto wao wajoin shule zile wameitwa, Mungu wa mbinguni awafanikishe, mpate pesa watoto wajoin shule, wasome. Na kwa wazazi wale ati ni kazi wamekosa, Mungu akawape kazi, watoto wenu wakaishi maisha mazuri na wasome. Hilo ndio ombi langu mwaka huu. Sio vyema mzazi umekaa unaona mtoto hajaenda shule, ako tu kwa nyumba na wengine wanaenda. Uwe kwa kama mzazi huo inakuuma sana, inauma. Naye Mungu awafanikishe, wapate pesa, watoto wao wasome. Sio upendo wa mzazi ati kuona mtoto amekaa kwa nyumba, hapana. Si mapenzi ya mzazi. Kila mzazi hutaka maisha mazuri kwa watoto wake. Kwa hivyo, langu ni wale hawajajoin, muwe wavumilivu. Mungu atafungua njia na mtasoma. Mungu atafungua njia na mtasoma. Kwa hiyo, mbarikiwe sana. Nawapenda nyote. Mkuwe na siku nzuri na Mungu awabariki.